Ambao niliandikiwa nikafanyiwa operation, nilikuwa na tatizo hilo. Baada ya kulikuwa na rafiki yangu anaitwa Huruma Nyato, alikuwa anaswali kanisa hili hili, akawa amenigusia kuhusu kuhani, na mimi sikurudisha moyo wangu nyuma. Nilikuja tarehe hiyo tarehe 18 mwezi wa 8 2021, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Nilipokuja hapa, kwa kweli kuhani alinifungua mambo mengi sana, na kuna vitu aliniambia niende nikavifanye nyumba nilikuwa naishi, ambayo nyumba ambayo nilikuwa naishi ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa inanitafutia mimi matatizo, ambayo mimi nilikuwa haifiki hata mwezi lazima nilazwe hospitali. Baada ya hapo tarehe 23 mwezi wa 8 2021 nikawa nimehama kwenye ile nyumba nikaenda sehemu nyingine, ila sikuwa nimemwaga mwenye nyumba. Usiku saa 2 nilipelekea funguo, akawa anatahamaki, akaniambia mbona unaondoka bila kuagana? Nikamwambia ndio nimekuletea funguo zako sasa hivi, ila nimeondoka, nimeamua kuondoka, nimeamua kubadilisha mazingira, sikutaka kumwambia chochote. Baadaye usiku muda wa saa 5 usiku ananipigia simu, kwani kuna nini kimetokea kwenye nyumba yangu? Wakati tulikuwa hatupishani kwenye kodi wala nini? Nikamwambia nimeamua tu kubadilisha mazingira. Kesho yake rafiki yangu ananipigia simu, anambia kuna vitu umefanya kwenye nyumba ya ule mzee, analalamika. Mimi sijamwambia kwa rafiki kuna vitu nimefanya. Baada ya hapo mimi nikarudi kwenye nyumba yangu nilikuwa nimepanga. Baadaye akamtuma mwanae, nenda kwa Baba Rahma mwambie namuhitaji. Mimi sikuenda kwa sababu mimi na wewe nimeshakataa kwenye nyumba yake, sikuenda kwenye ile nyumba. Baada ya hapo nikawa nimepata safari ya kwenda India kufanyia operation. Namshukuru kuhani, nilipokuwa nchini India nilikuwa nampa kila taarifa kwamba leo tarehe nilikuwa nimefanyiwa operation tarehe 29 mwezi wa 8 2021. Nilimpigia simu kwa njia ya WhatsApp na kumwelezea kwamba na Yesu atakuponya.
Niambia kweli kwamba
Nikiwa mimi hapa mbele yenu, dini yangu ni Muislamu, ila mimi sichagui dini, naangalia uponyaji wangu.
Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Mwazani Ali, natokea Salasala. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa madhabahu hii, kwa sababu nimeuona utukufu wake kupitia mafuta matakatifu. Mafuta, kuna siku baba alisema tununue mafuta ya mlipuko,
Ehe. Mlipuko.
yakalipua mtaani kwangu.
Mlipuko pa.
Baada ya kuchukua hayo mafuta hapa, nikaanza kutumia nyumbani.
Ehe.
Kuna siku ilikuwa siku ya Ijumaa, mtoto wangu ameamka asubuhi, nikawa namwandaa aende shule. Nikabidi niende katafute vitafunwa ni ya kumwandaa mtoto aende shule. Nimeenda kuchukua vitafunwa, wakati narudi nikakutana na bibi mmoja hivi, nikamsalimia bibi za asubuhi, akaitikia marahaba, nikajua ni mzee tu. Wakati naondoka akaniwahi kwa mbele, akaniambia upo? Nikamwambia nipo. Akanambia mbona nikija kwako sikuoni na mlango wako unakuwa umefungwa? Nikamuuliza ni saa ngapi wewe unakuja kwangu? Akanambia ninakuja usiku. Kwa muda huo kwanza nilishikwa, yani nilibaki tu namwangalia huku akiwa ananisogelea. Nikamuuliza bibi unakuja kwangu? Akasema ndio, nimekuja zaidi ya mara tatu, nakuta mlango wako umefungwa na wewe mwenyewe sikuoni. Mwanao anaendeleaje? Nikamwambia mwanangu ni mzima wa afya. Akanambia yupo sawa. Nikamwambia kabisa. Akawa ananisogelea sasa. Alipokuwa anazidi kunisogelea akajikwaa. Alikuwa amevaa kitenge kafunga huku na huku. Alipojikwaa zile nguo zikaanza kumtoka. Nikamwambia pole, akasimama akawa anacheka. Mimi baada ya pale sikutoka kumwangalia tena, nikawa naondoka. Baada ya kuondoka kama hatua 10 hivi, akaniita, akaniambia wewe binti, nikageuka. Akanambia nimekufananisha. Nikamjibu umeshindwa kwa jina la Yesu. Baada ya hapo mimi nikarudi nyumbani. Nimekaa kama siku mbili, mpangaji mwenzangu akaniuliza, huwa Mwazani huwa unaswali wapi? Nikamwambia mimi nasali Tegeta. Akanambia Huko Tegeta mbali sana. Mimi natamani kama kuna nasikia kuna makelele makelele hapa mtaani, kwa hiyo naomba unielekeze hilo kanisa. Nikamwambia kama umesema makelele na mimi naenda kusali namtumikia Mungu, sasa uone kama unakwenda kwenye makelele utapotea. Akaniambia kwamba mimi naomba basi unielekeze, kama mimi mwenyewe sipajui, mimi naenda Tegeta kwa Kuhani Sila. Sasa leo hii najiandaa kuja kanisani, nimefunga mlango wangu na mwanangu tunatoka. Tunapiga tu hatua geti la kwanza la pili, tunatoka nje ya geti, namkuta yule dada akiwa yuko na kaka mmoja, sijui ni. Baada ya kufika pale akaniuliza unaenda kanisani? Nikamwambia ndio. Muda huo huo akageuza na huyo mwenzie akunisalimia wala nini, wakarudi nyumbani, ila ni mpangaji mwenzangu. Ninamshukuru Mungu kwa kunionyesha hayo yote, maana najua bila kufika madhabahuni hapa nisingeyajua yote wala nisingeyaona hayo ambayo nayaona.
Yesu atukuzwe kanisa. Napenda kumshukuru kuhani, amekuwa akiniombea sana, akinipigania. Hata pale nilipokuwa napitia katika changamoto alikuwa ananiambia, Clara, usikate tamaa, sintakufa na watesi wako watajiaibisha wenyewe. Namshukuru Mungu, kuhani aliniambia watesi wanaonitesa maisha yangu toka kuzaliwa. Imefikia mahali mpaka sasa wanaomba msaada kwa kaka yangu. Wamesema tumevumilia cha kutosha, tunaomba utusaidie, hatuna hata chakula cha kula hapa ndani. Kaka kauliza kwa nini wakati mlikuwa ni watu wenye hela sana? Akasema kuna mtu ametuendea kwa mganga, tumefilisika. Akaambia ni mtu gani ameendea kwa mganga? Akasema huyo mtu atatutambua, sisi hatumjui. Kaka akawajibu, msipigane katika ulimwengu wa roho wa mwili, piganeni katika ulimwengu wa roho, na vita sio yenu, bali vita ni ya Mungu. Akasema mambo ambayo tunapitia ni magumu sana. Mahali ambapo baba yangu mdogo akipata kazi, anaenda kupatana kazi kabisa, wanapatana na bei, lakini anajisikia vibaya mpaka anarudi nyumbani yuko hoi. Ile kazi ikipewa mtu mwingine anakuwa mzima. Nikamuuliza Mungu, je, nitapitia katika changamoto hii mpaka lini? Akaniambia, Clara, usiogope, nimeandaa mtu wa kukuponya. Nikamuuliza ni mtu gani ambaye atakayeniponya muda wote toka kuzaliwa? Nikaonyeshwa kwa makuhani walioko hapa kanisani wadogo hao. Nikaambia, je, ni hawa watakaoniponya? Akaniambia hawa utapitia kwao, watakuombea kwanza, ila yupo kuhani ambaye nimemwandaa katika maisha yako na usiondoke kwake. Nikamuuliza ni nani atakayenisaidia Bwana Yesu? Akaniambia ingia chumba kinachofuata. Namshukuru Mungu, niliingia nilimkuta kuhani Sila. Akaniambia usiondoke hapo nilipokuweka na usimamie imani yako. Kila ninapoingia dialysis kufanya dialysis natoka nje. Watu wananiuliza, Clara, mbona wewe ni mzima huku unakuja kufanya nini? Madaktari wananiuliza, ulivyo wewe sio mtu ambaye anafanya dialysis. Wengine wananifuata wananiambia, ni wapi unapoenda kwa mganga gani? Nikamwambia mganga wangu ni Yesu pia na kuhani Sila. Akaniuliza huyo kuhani Sila anapatikana wapi? Nikamwambia Tegeta. Akasema je, una uwezo wa kutupa namba zake tukawasiliana naye? Kuhani.
Na nikwambie Clara, wananitafuta sana, wananipigia Clara hapo alipo figo zote zimefeli, lakini mnavyomuona ni mzima kabisa. Ni kwa sababu ya
Zawadi gani mimi nitamtolea